Na mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi cha kupendwa cha Kijiweni Leo. Na siku ya leo tunaenda kuangazia mada inayosema mmomonyoko wa maadili kwa vijana. Je, jamii ilaumiwe, wazazi walaumiwe au vijana wenyewe ndio walaumiwe? Uko nami mtangazaji wako Nazi Kimbonea, lakini pia nimeambatana na mchungaji na Dr. Richard Lubawa. Na nitakuwa pia na wachangia mada vijana kutoka vitivo mbalimbali Chuo Kikuu cha Iringa. Nikukaribishe sana uambatane na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na moja kwa moja nianze na wewe mchungaji. Unafikiri kwamba katika mmomonyoko wa maadili sasa hivi kwa vijana ni nani alaumiwe? Vijana wenyewe au wazazi au jamii ndio ilaumiwe?
Asante sana kwa ajili ya kipindi hiki kizuri na kwa ajili ya mada hii ambayo umeiandaa. Niingie moja kwa moja kwenye swali. Kwa kweli huwezi ukatupa lawama moja kwa moja kwa vijana wala kwa wazazi wala kwa jamii, lakini tuchukue kwamba wote kwa pamoja tunahusika katika aidha kurekebisha au kusababisha hali hii ya mmomonyoko wa maadili, kwa sababu kijana ameanza kukua kuanzia utotoni akiwa mikononi mwa wazazi, baadaye ameingia kwenye jamii, na sasa itategemeana ni kiasi gani wazazi pamoja na jamii wamejitahidi kulea na kuingiza yale maadili na zile tunu muhimu kwa huyu kijana katika safari yake ya makuzi. Lakini wakati huo huo ni kiasi gani huyu kijana na yeye amekuwa mtii katika kufuata na kuto kupeperushwa na makundirika labda anayokutana nayo, kusahau yale mambo muhimu ambayo amefundishwa na wazazi au na jamii.
Naam, nikukatisha hapo kwanza.
Ndio.
Na wewe ni mzee sasa hivi.
Ndio.
Na katika ujana wako, maana na wewe una enzi za ujana wako.
Kabisa.
Kuna maadili ambayo uliyakuta na maadili ya sasa hivi. Unaona kama kuna tofauti gani?
Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu mimi ninapokuwa nilifundishwa na kuelekezwa, na wakati mwingine si lazima uambiwe fanya moja mbili tatu, ni kwa kuangalia na kuona. Asubuhi unakuta kwamba kaka yako au dada yako anatulia, anamsalimia baba au mama, na huwezi ukawa hata siku moja ukamsalimia unapita unatembea. Ni lazima utulie. Kwa mfano kama ni dada yako atapiga magoti kwa utulivu kabisa, angojee ajibiwe na huyo mzazi, ndipo anyanyuke aanze safari. Mimi mvulana nitatulia, nitasalimia, atanijibu, nitaendelea, kwa sababu huwezi kujua wakati huo unamsalimia, pengine baba au mama anahitaji kuongea na wewe zaidi. Kwa hiyo ni lazima uwe na utulivu kidogo. Lakini leo utakuta nakusalimia shikamoo, yuko kule, hata kutaka pengine muulize habari za nyumbani, tayari yuko mbali. Sasa wametoa wapi hivi vitu? Ni lazima wamevitoa mahali fulani, sio kwamba vimekuja tu hivi.
Sasa kabla hujaendelea hapo, niende kwa vijana sasa. Kwenu nyie vijana, kwamba unafikiria kati yenu nyie vijana, jamii na wazazi, ni nani alaumiwe katika swala zima la mmomonyoko wa maadili? Kwako.
Asante sana. Mimi niko sehemu moja na dokta kwamba hakuna kulaumiwa sana na hakuna kuachwa kutokulaumiwa, kwa sababu wote tunategemeana katika kurekebishana na kutunza maadili. Mmomonyoko wa maadili ni kitu ambacho ni sharing, kila mtu, yani inaunganisha makundi yote ya kwenye ya jamii, inaunganisha wazee, vijana na jamii nzima, kwa sababu hata mzee wa sasa ni kijana ambao alikuwa kijana wa miaka yake, na sisi vijana wa sasa tunaenda kuwa wazee baadaye kwenye miaka yetu. Kwa hiyo wazee wetu wamekuwa wakituona tukienenda katika maadili ambayo ni kinyume na maadili ambao wamelelewa, lakini kutokana na jamii ilivyo kwa sasa kwamba kila mtoto ni mtoto wa mtu fulani, yani ni mtoto wa mtu mmoja, sio mtoto wa jamii tena, tofauti na zamani ambao zamani ukiwa kijana we ni nguvu kazi ya taifa zima. Kwa hiyo kila mtu anakuangalia ili usiende katika mmomonyoko mbaya, ili usiharibikiwe, kwa sababu ukiharibikiwa jamii nzima imeharibikiwa. Lakini sasa hivi kila mtu anasema shika shati yangu. Kwa hiyo kila mtu anashika ya kwake, kijana ya kwangu, mzee wa kwake, ndio hivyo, ndio maana ikawa
Naam, asante. Nipate binti mmoja naye anazungumzia katika hilo. Karibu.
Naam, asante.
Mi nahisi kwa upande wangu wanaweza, kwa upande wangu ninavyofikiria kwamba wanaweza wakalaumiwa kwa upande mwingine wazazi, kwa sababu ukitaka kuangalia kwa namna sasa hivi tunavyoelekea, wazazi wengi sana wamebase sana kufanya nini, kutafuta pesa, wanashindwa kutafuta hata muda kidogo kuweza kukaa na watoto wao, waweze kuwalea na kuwafundisha ni jinsi gani ya kuweza kufanya nini, kuweza kuishi na watu na jinsi gani ya kubehave kwa watu. So inafikia mahali wazazi yani wanachukua ile sehemu ndogo sana ya kuweza kukaa na watoto wao ili kuwafundisha. Ndio maana hata ukitaka kufikiria sana katika ni kwa marafiki zangu pia, utakuta mtoto mzazi hajai kumwambia chochote kuhusu maadili hivi, mtoto ana behave kwa sababu mzazi hajaweza kumjengea msingi mzuri mtoto wake jinsi gani ya kuweza kufanya kuishi. Hivyo basi kwa upande wangu mimi nahisi kwa upande mwingine wazazi wanalaumiwa kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Okay, asante sana. Labda nirudi kwenu vijana kwanza. Amesema wazazi ndio walaumiwe, lakini niwaulize kwamba wapo wazazi, wapo watoto ambao wamezaliwa kwenye familia za kichungaji, viongozi wa dini, lakini bado malezi yao tunayashuhudia kwamba yanaenda kinyume na kile ambacho wamefundishwa. Mmoja wa mwisho kwa dakika moja anayezungumza, alafu nitarudi kwako Dokta. Karibu.
Kwa upande wangu mimi sijataka kurusha blame kwa mtu mmoja, ni wote. Ukitaka kuangalia kwa mfano, nikijichukulia mfano mimi mwenyewe, kuna vitu vingine ambavyo mzazi labda hakuniambia, nimeviona kwenye jamii, na kuna vitu vingine ambavyo jamii haikunionyesha, nimeamua mwenyewe kwamba mimi kama kijana hiki nakifuata, hiki sikifuate. Kwa hiyo mimi naona lawama zote kwa wote, kwa sababu kila mtu ana contribute. Wewe hujaishi na wazazi wako peke yako, no, umeishi na jamii pia, lakini vile vile umekaa wewe mwenyewe kama kijana ukaangalia kipi kinanifaa, kipi hakijanifaa. Una choice, una opinion, kwa hiyo ukachagua. Kwa hiyo mimi nadhani wote tulaumiwe.
Aha. Okay, asante sana. Dokta, umeweza kuwasikia vijana na nahitaji uzungumze kulingana na mtazamo wa vijana, alafu nitarudi kwao.
Ninadhani wanakwenda vizuri. Kuna upande wa kusema kwamba wazazi, jamii pamoja na vijana wenyewe walaumiwe, lakini pia binti anasema vijana wenyewe walaumiwe. Ningetaka nianzie hapo. Nitatoa mfano hai wa hapa hapa chuoni. Kuna binti moja ambaye alikuja hapa mwaka wa kwanza, na katika kupita pita akaonekana kwamba mavazi yake hayafai. Nikisema mavazi hayafai ni mafupi, yanaonyesha maeneo ambayo Kiafrika hayapaswi kuonekana. Kwa hiyo ushauri wa wanafunzi pamoja na uongozi ukajitahidi kumsaidia, nenda kabadilisha, na kienda kuleta gauni jingine vile vile. Baadaye akaambiwa sasa, hebu rudi nyumbani ili ukashonewe mavazi sahihi, na akaonyeshwa mavazi yanayokubalika. Na kabla hajaondoka yule binti akawa mkweli, akasema mimi sijawahi ambiwa na mama wala baba wala kaka wala dada kwamba mavazi haya hayafai. Kwa hiyo kwake yeye, kwa sababu anapita pale moja kwa moja anaonekana kwamba ni kitu kinachoruhusiwa. Kwa hiyo hapo moja kwa moja mtu anaweza kusema kabisa kwamba sasa kama mama haniambii, baba haniambii, kaka haniambii, nimevaa hivi napita mbele yao, inaonekana hiki kitu ni kizuri. Kwa hiyo sasa hapo ndio.
Aha, sasa Dokta, nipende kusikia kwako sasa kwamba unafikiri ni kwa nini sasa maadili yanazidi kumomonyoka na kadri siku zinavyoenda, maana wakati wenu pia mlikuwa unasema kwamba kulikuwa na maadili bora, lakini muda unavyoenda, wakati unavyoenda, unakuta ndivyo mambo yanazidi kuwa mabaya.
Ndio. Ni kweli kabisa. Sababu moja kubwa, nitatumia saikolojia moja kutoka Marekani ambayo imefanya utafiti kwamba muda mwingi wa vijana sasa hivi katika dunia inayobadilika wanatumia kwenye mashule. Wengine hata watoto wamefikia bado hajawa kweli kuanza kujitegemea, anapelekwa boarding. Kwa hiyo kama alivyoongea mmoja wetu hapa ni kwamba muda mwingi wazazi wanakuwa huko. Kwa hiyo wazazi wamekabidhi watoto wao kwa watu wengine. Sasa inategemeana sana ni aina gani ya shule au chuo au sijui hizo tunazoziita za watoto wadogo, amekutana na watu wa aina gani, wanajali kiasi gani, kwa sababu huko ni lazima kuna sifa zake. Lazima mtoto yule apendwe, ila alishwe, aonekane kabisa huyu kama ni mama tu, kama ni baba. Na sasa baadaye akirudi nyumbani ni muda mfupi tu unaweza kuona tayari anaanza kuonyesha vitu ambavyo ni vigeni. Na kama alivyosema mmoja hapa, ni kweli watu sasa hivi wanakimbizana.
Hata kusema kwamba nimsalimie jirani, umeamkaje leo, unaweza kushtukia labda sana sana bahati nzuri Jumapili, Jumamosi kidogo. Watoto wanaobahatika kwamba wanaweza kukutana na wazazi jioni wale pamoja, tukisema tufanye sensa tuweze kuona aina ya familia, wanaweza kukaa pamoja wakala chakula, unaweza kushangaa kwa sababu mtoto anarudi, baba hajarudi. Anaweza kuwa amebana tu mahali anangojea trafiki ipungue ndipo arudi nyumbani. Tukua maisha kama ya Dar es Salaam. Sasa hivi hata Iringa imeanza kuingia. Kwa hiyo mtoto anaamka asubuhi na mapema anaenda shuleni na baba naye ameenda kazini, ni kupishana pishana hivi. Ni nani huyu atakayefuatilia? Hata kama kuna kitu umesema hiki sikitaki, ni ngumu kabisa. Mimi nitatoa mfano wangu mwenyewe.
Na, labda dokta, kabla hujaendelea pia, labda swali hili pia nilitupie kwenu vijana. Mnafikiri ni kwa nini siku kwa siku maadili yanazidi kumomonyoka? Karibu.
Okay, mimi naomba niongelee katika pande ya vijana pamoja na jamii, lakini nikiongea katika hizi pande, naomba nigusie katika swala la utandawazi na nyakati ambayo tunaishi sasa. Ukija kuangalia, mmoja ameshatangulia kusema kwamba maisha sasa hivi ni tofauti na ya zamani. Zamani kwamba mtoto alikuwa mtoto analewa na mtu yoyote, akifanya kosa lolote, hata mzazi mwingine ambao humfahamu mtoto anaweza kumwadhibu na akarudi nyumbani, na mzazi wake akifahamu anaweza akamuongezea adhabu. Lakini sasa hivi mtoto ni wa mtu mwenyewe, hautaki kugusa. Lakini cha pili, tunaishi kwenye wanaita information age, ni ulimwengu sasa hivi wa taarifa nyingi, na utandawazi umechangia sana, umeleta maendeleo, lakini pia umeleta na vitu ambavyo vinaleta changamoto sana katika malezi. Sasa kutokana na hilo, limefanya wazazi wanakuwa busy sana na kazi, kufanya kazi kupindukia. Lakini enzi zile mzazi alikuwa anafanya kazi na mchana anaweza akapata nafasi ya kuja kula chakula nyumbani na kurudi kazini. Sasa hivi huo muda hana, na bado anaweza akarudi nyumbani yuko very late. Kwa muda na watoto anakosa. Mtoto analelewa na nani? Na dada wa kazi au kaka. Kwa hapati muda mzuri na wazazi. Akitoka hapo akianza kujua kutafuta information na marafiki, anaingia kwenye jamii. Jamii nayo kwa namna moja, vitu ambavyo vinakuwa portrayed au vinaonyeshwa kwenye jamii, kuna naweza kusema vyombo ambavyo vinahusika na maadili, lakini havionyeshi kama vinafanya kazi yake. Miziki inayoonyeshwa, wanamuziki ambao tunaweza kusema na watu wote ambao wako kwenye sanaa. Sanaa lazima iwe na maudhui, lazima iwe inabeba ujumbe na kufanya kuburudisha. Lakini tunaangalia katika uburudisho wenyewe inaleta, je, kuna inaenda kinyume na maadili au la? Kama inaenda kinyume na maadili, nani anaingilia na kusema tu correct hili swala? Kama hamna anayefanya chochote, basi mtoto akitoka anajifunza anachokiona kwenye jamii, kwa anaenda nalo.
Naam, asante sana. Na nipende kusikia mtu mwingine mwenye wazo tofauti na yote ambayo yamekwisha kusikika. Okay, karibu.
Asante. Mimi napenda kwanza kurudi nyuma kabla ya kuendelea. Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa elimu ya jinsia. Najua dokta hapo anafahamu. Kulikuwa kuna unyago, kwa kuna vitu vinaitwa jando. Watu walikuwa wanapelekwa huko mapolini, wanafundishwa namna ya kuishi na jamii husika. Walikuwa wanafundishwa vitu vingi, si tu jinsi ya kuingia katika ndoa, hapana. Walikuwa wanafundishwa maadili na jinsi ya kuenenda katika jamii. Na walikuwa wanafundishwa vitu vile ambavyo wakienda katika jamii wataambiwa kwamba vitu mnavyovifanya ni sawasawa na jamii yetu. Lakini leo hizo elimu za jinsia tunazipata wapi? Kwenye simu, tunazipata kwenye mitandao. Wazazi wetu wenyewe wamekuwa na ule uoga. Yaani mzazi hawezi kumchukua binti yake akakaa naye akamwambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sisi tunapata hivi vitu kwenye mitandao kwamba ukimwi upo unaua, lakini mzazi hajawahi kutuambia. Au elimu zote zile ambazo tulikuwa tuzipate manyumbani kwa wazazi wetu tunazikuta huko. Tukiingia kwenye mtandao si kwamba tu tunakuta zile elimu, ila tunakuta na vitu vingine vya ziada ambavyo hivyo vinatuvutia kuangalia kama vijana.
Unafikiri kwamba ukali unaweza ukatumika kuelimisha jamii na kuweka vijana katika mstari ulionyoka?
Unaweza kusaidia na wakati mwingine unaweza usisaidie, kwa sababu kama unaweza ukatengwa, nadhani kuna makabila mengine ukafanya upuzi puzi na watakuelekeza namna ya kufanya, moja kwa moja utaingia kwenye shida, na hakuna anayetaka aambiwe maneno mazito na wazazi, kwa sababu ukionywa mara mbili mara tatu na watu alafu wanakuletea labda watu wazima, moja kwa moja unafahamika kwenye ile jamii kama huyu fulani ni mkaidi. Nani anayetaka kuwa na tabia mbaya? Kwa Kwa hiyo utakuta kila mmoja anajitahidi kwanza kutunza hadhi na heshima ya wazazi wako. Kama tulivyokuwa tunasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo ndio maana hata ile lugha inayotumika wanasema it takes a village to raise a child. Kwa hiyo yeyote yule anaweza kukukemea na nakumbuka kabisa ni sini ya kweli kabisa, mtoto ambaye alionekana anataka kwenda kipindi wameanza anza kujanjaruka kwenda hizi middle schools na nini, sasa si wanatafuta pia groups wakutane pamoja ili wazungumze, na wakati huo bado hairuhusiwi msichana na mvulana kuonekana barabarani wanatembea pamoja, hata kama wanaongea mambo ya maana tu, wao moja kwa moja anasema huyu ameenda kinyume na utaratibu wetu.
Naam, Dokta, asante sana.
Kwa hiyo ni hatari kabisa.
Okay, labda nipate mtu mwingine mmoja. Karibu.
Mimi ninafikiri ni ushirikiano, point ni ushirikiano kwamba jamii, nikimaanisha wote vijana na wazazi na mazingira yanayozunguka na watu wote wanaotuzunguka, tushikamane, tunie, yani tudhamirie kutengeneza jamii ya aina fulani. Kwamba kama mimi mfano mimi ni mzazi, nataka mtoto wangu awe wa aina hii, nishirikiane na mzazi mwingine, mtoto wake awe wa aina fulani. Kwa hiyo wote tunie kwamba watoto wetu au watoto wa jamii fulani, labda tuseme watoto wa Iringa wawe na aina fulani, wawe na tabia fulani, wote tushikamane kwa pamoja.
Naam, asante.
Kwa mfano.
Mimi naona kwamba jamii na wazazi pamoja na vijana wote wakubali na kuipa kipaumbele watu ambao wanasimama na kutetea maadili. Mfano tuna wazee kwenye jamii ambao ni hazina kubwa sana, na ninaona kwamba ni sehemu kubwa na ni wakati ambao wazee wanahitajika kuliko wakati mwingine wowote ule, kwamba wazee watumike na wapewe heshima na kipaumbele, waweze kuwafundisha vijana namna ya kukaa vizuri katika jamii na namna ya kuadapti zile mila na desturi ambazo zinakubalika katika jamii. Pia adhabu mbalimbali zitolewe na zipitishwe na katiba pia ya serikali ipokee na ipitishe ili kulinda maadili kwa taifa zima, kwa sababu maadili mazuri ni heshima ya taifa zima. Na pia naamini kwamba watu wakiwa na maadili mazuri, kazi zitakuwa zinafanywa kwa nguvu na kwa spidi kubwa sana. Hatutakuwa na vijana wavivu ambao wanakaa magengeni kupiga stori, kula madawa ya kulevya. Kila mtu atakuwa anafanya kazi kwa bidii, kwa sababu anajua baada ya siku nitaulizwa kwamba nimefanya nini na nilikuwa wapi. Kama sina chochote ambacho nimetengeneza, kuna adhabu kali ambazo nitakuwa napewa. Kwa hiyo mimi naona kwamba serikali, jamii na wazazi washirikiane pamoja kwa nguvu ili kuweza kuwabadilisha vijana.
Naam, asante sana. Nirudi sasa kwako Dokta. Ni nini wito wako kwa vijana, wazazi pamoja na jamii katika swala zima la maadili kwa dakika moja?
Vijana, zingatieni maagizo na maelezo ya wazazi. Angalieni jamii inakokwenda na mambo yale ambayo jamii haipendi. Lakini pia tujitahidi kufuata maagizo yale ambayo aidha serikali kwa njia ya jamii, lakini pia hata kwenye makanisa yetu, misikiti, ndiko mahali ambapo maadili yanasemwa kwa nguvu sana. Na mimi ni kama nilivyosema, hatujachelewa. Ni swala la kuliingiza hili jambo kwa upendo, kwa utaratibu, pole pole, kuanzia kwenye shule zetu za msingi, sekondari hadi chuo kikuu, kwa sababu ni nafasi nzuri ya kuendelea kuwatengeneza ili waweze kuwa vijana wazuri. Na mwisho wa yote tutakuja kushangaa kabisa ghafla vitu tulivyokuwa tunaviona labda katika kipindi hiki vimepotea, kwa sababu watu wote tutakuwa tunaimba kitu kinachofanana.
Na mtazamaji wa UoI TV, asante sana kwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Kijiweni Leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nazi Kimbonea, lakini pia ulikuwa na mgeni Dr. na mchungaji Richard Lubawa. Lakini pia niliambatana na wachangia mada wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali Chuo Kikuu cha Iringa. Usisahau kulike, kucomment katika YouTube channel yetu UoI TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook ni UoI TV. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.
This is a great topic.